Kinyang'anyiro cha kuwania nyadhifa za juu za uongozi ndani ya chama hicho kinaendelea huku wabunge wanawake wakipiga debe kuteuliwa kwa gavana wa Homa Bay Gladys Wanga. Wamekashifu wabunge wa chama hicho kwa kitendo kwa kuendelea kushindwa kufikia kiwango cha theluthi mbili ya jinsia. Nafasi nne za juu zikiwemo nafasi mbili za naibu kiongozi wa chama hicho ziliachwa wazi kufuatia uteuzi wa naibu kiongozi wa chama hicho katika baraza la mawaziri huku sheria ikiwataka kujiuzulu.
Kiliwakilishwa katika mkutano huu. Naibu kiongozi wa walio wachache Mheshimiwa Robert Mbui alikuwa pale kutoka bunge la kitaifa. Mheshimiwa Enoch Wambua ambaye ni seneta wa Kitui na ndiye naibu wa kiongozi wa walio wachache ndani ya bunge la Senate alikuwepo na wabunge wengi wa Wiper.
Out of those four positions that are vacant, we would like the party leadership to consider to give one of those positions to a woman. We are all aligned and we are saying that the woman that we are putting forward to represent the women of Kenya, to represent the women of Azimio, to represent the women of ODM is Her Excellency Madam Gladys Nyasuna Wanga.
Hizo viti za Central Committee, mojawapo mama sasa apewe nafasi ya kufanyia kazi chama, na tunajua ya kwamba huyu ni mama amejitolea muhanga, si tu katika kaunti yake ya Homa Bay, bali pia kwa kazi ya chama ameifanya.